Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tayyib. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mada kama mlivyotangaziwa, malengo na mabadiliko ya saumu. Malengo na mabadiliko ya saumu. Kwanza, moja kwa moja tukiingia kwenye mada kwa sababu ya kuokoa muda. Ni nini malengo? Malengo hasa ni kitu gani? Ili tujue malengo, tutafute njia za kutufikisha kwenye malengo. Kwa hivyo ni haki kwanza kujua malengo ni nini. Tayib. Malengo kwa Kiarabu ni ahdaf. Ma maana hadhihi alkalima? Hiki kilma ahdaf maana yake ni nini? Ahdaf ni wingi wa hadaf. Ahdafu ni malengo, hadafu ni lengo. Ni nini hasa hilo lengo? Ulama wetu wasema walhadafu ma yas'a ilayhi alfardu min ajli tahqiqihi, lengo ni lile analoliendea mbio mtu kwa ajili ya kulihakikisha kwake. Kwa hivyo ina maana lengo lataka kuhakikishwa. Kwa hivyo itakuwa malengo yataka kuhakikishwa. Isitoshe, ulama wetu wasema walhadafu huwa algharadhu alladhi tuwajjahu ilayhi sihamu wa nahwuha, lengo ni ile gharadh ambayo gharadh ni hiyo hiyo lengo, ni ile gharadh ambayo silaha, mishale, mikuki hulenga hapo na mfano wake. Kwa hivyo ina maana pale penye lengo ndipo panapolengwa. Kwa hivyo lazima penye kulengwa utafute barabara zake na njia zake. Tayib, ikiwa lengo tumetafsiriwa kwa maana hayo, kwa hivyo itakuwa alhadafu yahtaju ila tahqiqihi, lengo lahitajia kuhakikishwa kwake. Kwa maana mwenye lengo mpaka alihakikishe hilo lengo, na lazima utafute barabara za kulihakikisha ile lengo. Tayib, mfano wa kuhakikisha lengo ni kama mfano wa kuhakikisha matarajio. Intabi, ni kama mfano wa kuhakikisha matarajio. Matarajio yatakiwa kuhakikisha. Huwezi kuwa na matarajio na hapo hapo hutafuti barabara za kuhakikisha yale matarajio. Tayib, kaifa tuhaqiqu amalaka, matarajio yako wewe utahakikisha vipi? Hapa twasawazisha lengo lataka kuhakikishwa. Nafahamu tumepewa malengo ya Ramadhani, lakini sikiza vizuri, lengo lataka kuhakikishwa, malengo yataka kuhakikishwa. Kwa hivyo lazima kutafute barabara ya kwenda mbio mtu kuhakikisha malengo yako. Huwezi kuwa na lengo kisha ukasimama tu kimya, hutafuti namna ya kufikia kwenye lengo. Tukapiga mfano, mfano wake ni kama uhakikisho wa matarajio. Wewe kuwa na matarajio, huwezi kuwa na matarajio kimya, hutafuti njia ya kuhakikisha matarajio. Fala budda min tahqiqi al-amali, hapana budi mtu ahakikishe matarajio. Idhan sual, kaifa tuhaqiqu amalaka, matarajio yako wewe utahakikisha namna gani?
Vipi wewe utahakikisha matarajio yako? Aljawab, jibu. Lau nitaulizwa ama ulizwe kama ili swali, kaifa tuhaqiqu amalaka, utahakikisha vipi wewe matarajio yako? Wewe ukiniuliza mimi kaifa tuhaqiqu amalaka, basi mimi nitajibu kwa dhati za roho yangu, ana uhaqiqu amali bila amali salih, mimi nitahakikisha lengo langu, nitahakikisha matarajio yangu kwa amali njema. Kwa hivyo itakuwa matarajio kuhakikishwa na matendo, watenda uhakikishe matarajio. Kwa hivyo ni hivyo hivyo, kutenda ulihakikishe lengo na ufike kwenye lengo. Ikra qaula Allah Ta'ala 110 Suratul Kahf, la kuhakikisha matarajio yako mpaka uhakikishe kwa matendo. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan, yoyote ambaye ana matarajio ya kukutana na Mola wake, basi atakatu, nina matarajio ya kukutana na Mola wangu. Huwezi kukaa tu. Mwenyezi Mungu asema falyamal amalan saliha, basi na afanye amali nzuri, wala yushrik biibadati rabbih ahada. Haqqan, hapa pia itakuwa ni mistafidi ya kuwa amalul insani, matarajio ya mwanadamu, yuhaqiquhu amalun, huhakikishwa na matarajio. Amali yako, matarajio yako, yuhaqiquhu amalun, huhakikishwa na matendo, kwa mujibu wa 110 Suratul Kahf. Tayyib. Wal ahdaf, sasa malengo. Malengo hiya asasu hayatina, ndiyo misingi ya uhai wetu. Uhai wetu sisi ni malengo. Hana uhai asokuwa na malengo. Wewe umekaa tu huna malengo yoyote, si uhai kwa asiyekuwa na malengo. Tayib. Sasa ikiwa uhai wetu ni wa malengo, fala budda min tahqiqiha, hapana budi hayo malengo uyahakikishe. Hapana budi uhakikishe malengo. Sual, hal yastati'u al-insanu an ya'isha bila hadafin, mwanadamu aweza kuishi bila lengo? Usitoke, tuko kwenye malengo ya Ramadhani na mabadiliko yake. Kwa kuwa Ramadhani ina malengo na ila Ramadhani ina mabadiliko, tunataka kujua kwa himada, hal yastati'u al-insanu an ya'isha bila hadafin, mwanadamu aweza kuishi kweli bila lengo? Aljawabu la, jibu ni kwa kuwa hapana, hawezi kuishi mwanadamu bila lengo. Sual, limadha, kwa nini mwanadamu hawezi kuishi bila lengo? Aljawab, jibu, liannahu la yumkinu lahu an yughayyira hayatahu bila hadafin, haimkiniki, haiwezekani kwake kabisa kubadilisha maisha yake bila lengo. Huwezi kubadilisha maisha yako bila lengo lolote. Malengo ndiyo yanayobadilisha maisha ya mtu. Tayib, na tukiangalia maneno avenye hekima, maneno avenye hekima wanasema kauli kama hii: inna mathala insanin bila hadafin kamathali safinatin bila daffatin. Maana yake mfano wa mwanadamu asokuwa na lengo ni mwanadamu huishi tu yeye, hana malengo yote. Asema kamathali safinatin, ni kama mfano wa jahazi, bila dafatin, kikwetu sema bila sukani, jahazi na sukani. Na wengine wa kwetu sukani huicha ishikio, au kwa lugha ya kisasa bila steering, kwa sababu pia mashua sukani ni ile ya nyuma, lakini siku hizi kwa kutakiwa urahisi hufungwa nyaya za kisawasawa mpaka mbele kule ikawekwa steering hasa. Sasa mashua, meli isiyokuwa na steering, isiyokuwa na sukani, isiyokuwa na ishikio, hivyo hivyo.
Mafhumu? Si chombo hiko kitakuwa hakiendi kwa dira itakiwavyo. Sasa angalia, tukapewa mfano na mfano wa mwanadamu bila lengo, nkana jahazi isiyokuwa na ishikio, nkana jahazi isiyokuwa na sukani, nkana jahazi isiyokuwa na steering. Mwanadamu asiyekuwa na lengo huwa ni hivyo. Tayib. Sasa alhayatu bila hadafin la tusawi shay'an, maisha uhai bila lengo haisawazishi kitu chochote. Huwezi kusawazisha jambo lolote, na ni mtu ambao huishia tu, huna lengo lolote. Tayib, hayo lakini yapeleke msikilizaji mwema ya kuwa ni malengo yanayozungumzwa kwenye safari ya maisha yako, na safari ya maisha yako, mwenye kuishi kwa kusafiri kwenye maisha haya lazima awe na dini. Sasa mpaka tuyajue na hayo malengo ya dini, kwa maana ikiwa huna malengo ya dini pia ni sawasawa na idau ama jahazi lisilokuwa na sukani. Tuache mwanadamu asokuwa na lengo, la tusawi shay'an. Al-insanu bila hadafin katair, huyo alosema mwanadamu asokuwa na lengo kama mfano wa ndege. Hata huyo ndege tunaweza kumpa nafuu ya kuwa wakati mwingine tukalitafsiri lengo kwake juu ya kuwa ni hayawani, hafanani na mwanadamu. Pengine huyu kusema kama mfano wa ndege, kuruka hapa, kichwa hapa, kwenda pale, akiruka pale, waweza kusema pengine hana malengo. Lakini hebu tukiichukua nasi ule alosema Mtume, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana. Tukitukua nasi hii juu ya kutokuwa na akili yake, lakini zile ghariza zake za kiuhayawani zimempa kwamba hiki ni kipindi nenda kutafuta ruzuku, lakini sijui pa kutafuta kwa sababu sina pahala ambapo nenda kufanya kazi. Ina maana pia hapo ametoka na lengo. Ina maana pia ni lengo juu ya kuwa hapa huyu amempigia mfano asokuwa na lengo kama kindege tu, huruka hapa kenda hapa kichwa hapa, la. Lakini pia tunampa malengo. Maanake kama ingekuwa si lengo kule kutoka kwake, angebaki tu kwenye kitundu. Alaysa kadhalik? Tayib. Sasa turudi sisi kuumbwa kwetu hapa, tumeumbwa bilesh, bila lengo. Khuliqna bi hadafi au bi ahdaf, tumeumbwa kwa malengo. Lakini lengo la kimsingi tuliloumbwa nalo sisi ni lipi? Famal hadafu min khalqi linsan, lipi lengo la kuumbwa mwanadamu? Alibadatu hiya alghaya, ibada ndiyo ghaya, ndiyo lengo. Min khalqi linsani, la kuumbwa mwanadamu. Tumeumbwa kwa ajili ya ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu. Tayib, ikiwa hatukuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu, na saumu katika ibada, wasiyamu min alibadati, saumu ni katika ibada.